Odinga kwa kujitokeza kwenda kuwania kiti cha kuongoza Afrika nzima. Pili, nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Spika, kumshukuru sana Rais wetu William Samoei Ruto kwa kujitolea kabisa, akawa yeye ndio alikuwa mbele pale kwa mstari ya mbele kumpigia debe Mheshimiwa retired, not retired, sorry, Prime Minister Right Honorable Raila Amolo Odinga. Sijawahi pata nafasi, Mheshimiwa Spika, ya kukaa karibu na Raila, na nafikiria nitamuuliza ndugu yangu Atandi anipeleke ama Madam Gogo wanipeleke niende. Unajua mbeleni ilikuwa tukienda hapo ilikuwa nasema inafanywa nini, unakuwa sanitized. Lakini sasa ni kwa kweli, na nasema hivi si kwa sababu ya haya peke yake. Mimi ni shabiki ya Raila sana kwa mambo mengi, tangu nikiwa kansela aliniongoza kwa njia ya kuleta watu pamoja na kufanya mambo mengi, na niseme kuna mambo mengi. Kwanza niseme kama ndugu yetu Junet alivyosema, akatumia jina ata revisit. Nataka kwa niaba ya jamii ya ile ambayo inasemekana walienda wakasherekea kuomba msamaha, kwa sababu sio jamii nzima ambaye walifanya hivyo, ni watu wachache katika kona fulani ambaye walienda. Kwa hivyo tusichukuliwe kama sisi sote, ni mtu mmoja ambaye anajulikana kwa mambo. Pili, niseme pia mambo ya zile sheria zimewekwa pale. Ndugu yangu bwana CNN amesema ni lazima tuanze kuangalia. Mimi sijui kama nitakuja chaguliwa rais, pengine ningepeleka mswada kule tubadilishe sheria. Ya kwanza, kama vile nasema, iwe ni chairmanship, iwe ni kitu ya kuzunguka, ikiweko North Africa, ikuje West Africa, ikuje East Africa, iende kule chini na kule kwingine. Ama si hivyo, wakubali basi first round, yule atakayepata majority votes. Raila wetu aliongoza mara mbili, lakini kuendelea mbele watu wakaanza siasa na mambo mengine. Tunataka kusema ya kwamba tunampongeza sana rais wetu kwa kupigia debe, na zaidi kwa ndugu yetu Raila Amolo Odinga kwa kujitokeza mhanga katika hata ile miaka yake. Watu wanasema si uzee, Mili amesema usije ukastaafu kama unajua lengo lako. Kwa hivyo nitaomba pamoja na Atandi.
Honorable Samuel Atandi.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, let me join my colleagues in, first of all, congratulating the Right Honorable Raila Amolo Odinga for stepping out and declaring his candidature for this position. Honorable Speaker, Kenya may have gone without a candidate in this election had Baba not come out and said that he's offering himself. Secondly, Honorable Speaker, I also want to thank and congratulate Honorable William Ruto, the President, for embracing the candidature of Raila Amolo Odinga and using all available opportunity and resources to ensure that the campaign took off. Honorable Speaker, the campaign for the chairmanship of African Union is not a mean activity. It is an activity that requires travelings and movement across length and breadth of Africa. Honorable Speaker, this is not a campaign that you can do from your own resources, even if you are a dollar billionaire. Therefore, I want to say that the President was very bold and in coming out and embracing this candidature. Honorable Speaker, I was thinking about the support the President gave Raila. And I was even thinking, Speaker, that maybe if we had another president, God forbid, maybe this Wamunyoro guy as the president, I don't think Kenya would have presented a candidate. He would have said, no, this is not a priority for Kenya. But the fact that the president said this is important for Kenya and coming out of his way himself to campaign and to offer resources is something that we will never forget. Honorable Speaker, I heard some people complaining that, look, the Honorable Raila Amolo Odinga is using a particular chopper to travel across the length and breadth of Africa while he's campaigning. I don't know whether those Kenyans wanted Raila Amolo Odinga to use a tuk-tuk or SGR as a means of movement to those African capitals. Honorable Speaker, lastly, I want to say that this candidature was not Raila's candidature.
Like most people have said, it was Kenya's candidate. Actually, when people were voting, when presidents were voting, they were voting for the country, they were voting for Kenya. And therefore, I want to say that Kenya has won because Raila Amolo Odinga, using his profile, using his global profile, has been able to market the country. Kenya is now known, Kenya is respected, and the debate, Honorable Speaker, that Kenya has a weak or a poor foreign policy is something that I want to dismiss. Because, Honorable Speaker, if the Kenya's foreign policy is weak, I don't think those 22 presidents would have been able to support us. And so I want to say that we know the African politics, we know the politics of Anglophone and Francophone, and many other factors that I would have.
Thank you, Honorable Sam Atandi. Honorable members, I have only 12 minutes. I don't know whether we still speak for five.
Yeah. Wait, wait.
Honorable Ferdinand Wanyonyi, proceed.
Chairman, thank you very much, Mr. Speaker, for allowing me to have this. First and foremost, I want to say thank you very much.